Kama nilivyokuambia, leo niko na mzee wangu hapa ambaye siku mbili tatu tulikuwa tunasikia anaumwa. Saizi mzee?
Nzuri.
Bila shaka hali yako inaendelea vizuri.
Mimi sijambo.
Sasa kuna habari ambazo tumezipokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo chako. Sasa tukaona sio vyema kuzichukulia tu juu juu kwenye mitandao, tukaona tuje tuhakikishe. Ila bahati nzuri sasa ndio nilikuwa nataka nijue nimekuta mzimu wa mzee Majuto au ndo mzee mwenyewe.
Mimi ndio mzee Majuto.
Sawa sawa. Nashukuru kwamba kila mtu ameweza kugundua kwamba mzee Amir Athmani ama King Majuto yupo hai. Na mzee, kuhusu hili swala, wewe umelichukuliaje au umelipokea vipi kuhusiana na habari ambazo zimeenea?
Mimi nilichukulia kawaida kwa sababu kifo ni faradhi, lazima tufe.
Ndio. Sawa sawa.
Tunataka tutakufa, hatutaki tutakufa, na hakuna wakati ambao utaambiwa bwana saa 5:20 wafa, hamna.
Takitaku. Sawa sawa. Hamna.
Utajikuta umeshika kikombe chako cha chai bubude, au unalala kwenye kochi lako au kwenye baskeli unaona miguu juu, time ishafika unakuja kuchukuliwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Hii ndio siri ya Mungu.
Na kama tulivyozoea kwamba hii sio mara ya kwanza. Ni na umelichukuliaje ili au serikali inalichukuliaje hili swala?
Mara ni nyingi. Siwezi kujua mpaka sasa hivi serikali inachukuliaje swala hili, siwezi kujua kusema kweli, kwa sababu mimi si mara ya kwanza kupatwa na swala hili, si mara ya kwanza, ni mara karibu 5 au 6 kuzushiwa nimekufa, nimekufa.
Ndio. Sawa sawa. Sababu ndio sio ya pili.
Hata nilipoenda Maka nikazushiwa nimekufa, alafu nikaweza kutamka, sikupendelea nitamke, lakini nilitamka.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia nyinyi wapumbavu, nyinyi bado mzima.
Sawa sawa. Na je, wewe sasa kwa sababu imeshakuwa ni mchezo wao, je, wewe utalichukuliaje kisheria ama wewe kama wewe?
Sasa Kisheria mimi na wakili wangu tutapitia kila sehemu ya vyombo vya habari, tutamjua tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tushamjua hata wanaopiga picha kwa ID wakafanya madudu yao, tutamkamata tu. Tushamkamata mtu basi tutafanya vile tunavyotaka. Kama nitataka milioni 200, milioni 700, ni hapo. Mtu awe maskini akuwa maskini, lazima afanye hivyo.
Sawa sawa.
Vinginevyo ole wake ni change mind. Maka sikumpata basi nitafanya ninavyojua mimi. Nitamwomba Mungu alafu nitafanya ninavyojua mimi.
Sawa sawa. Okay, kama tulivyoweza kumsikia mzee wetu kutokana na alivyojieleza kwamba hizo habari sio za kweli na siku zote tusipende kuamini mitandao moja kwa moja. Ila mzee wetu, kwa hali yako sasa hivi inamaanisha kwamba ni uko vizuri na tuliambiwa kwamba unaumwa.
Nimeshatolewa nyuzi, niko fresh tu.
Sawa sawa.
Nabugia uji hapa kama kawaida.
Sawa sawa.
Napiga majimbi, napiga viazi, ugali kidogo, bala muhogo ndo bado.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, tunashukuru sana.
Kama nataka nionyeshe kwamba kama tapakiana nini kama kawaida.
Uko sawa? Sawa sawa mzee wangu. Kama hivyo mzee wangu unavyomuona yuko fit na yuko vizuri. Kwa wale ambao wanatamani afe leo, bahati nzuri Mungu anamuongezea siku na maisha yanaendelea kusonga. Ila tu nikukumbushe usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube channel ambayo ni Brighton TV Online. Asanteni sana.